Kutangazwa kwa matokeo ya mtihani wa KCPE wa mwaka 2012 kulivutia miongoni mwa masuala mengine nyenzo kuu ambazo Wizara ya Elimu kwa ushirikiano na Baraza la Kitaifa la Mitihani KNEC inatarajia kuafikia ili kuimarisha viwango vya masomo humu nchini. Waziri wa Elimu Mutula Kilonzo aliongoza hafla hiyo na kutaja kuwa ubora wa matokeo haya ulizidi ule wa mwaka 2011 na idadi ya wanafunzi waliofanya mtihani huo ikiwa ni zaidi ya 800,000. Zaidi ya wanafunzi 416,900 walipata alama zaidi ya 250.
This improved performance is an indicator that children can perform well even without extra tuition, whose ban is still in force and which has now been criminalized by the Basic Education Bill 2012.
Swala la kupungua kwa visa vya udanganyifu liliibuka pia, hilo likitokana na kuwepo kwa sheria kali kuhusu mitihani ya kitaifa, na Waziri Kilonzo amesema kuwa kupungua huko kulikuwa kwa asilimia 90.99. Kaunti 19 zikiwa hazikukumbwa na kisa chochote cha wizi au udanganyifu katika mtihani huo.
Only 718, that is 0.09% of the candidates in 41 examination centers were involved in examination irregularities. This was a very, very significant drop when compared to 7,967 candidates involved in 2011. So don't wait for me to show you slippers or t-shirts with questions and so on.
Usawa wa kijinsia pia uliimarika pakubwa, wavulana waliofanya mtihani huo wakiwa 415,620 na wasichana wakiwa 396,310.
KCPE examination gender parity has nearly been achieved nationally as it stood at, and take this carefully, 51.2% boys, 48.9% girls in 2012, which is the closest we have been towards achieving gender parity in KCPE examinations in 10 years.
Kaunti 36 kati ya kaunti 47 ziliandikisha usawa wa asilimia 50 kwa 50 wa jinsia, huku kaunti 18 kati ya 36 zilizofikia usawa huo zikiwa zilishuhudia idadi kubwa ya wasichana kuliko wavulana. Kaunti 11 zilizosalia zilishuhudia idadi ndogo mno ya wasichana ikilinganishwa na wavulana, lakini Waziri Kilonzo amesema kuwa wanafunzi wa kiume wasipuuzwe, kwani tayari kuna kaunti ambazo wasichana walikuwa wengi kuliko wavulana.
As we celebrate this improved performance, I however wish to caution schools that a repetition of classes by pupils will not be allowed by my ministry, as it does not add value to learners' achievement. I repeat, we will not allow repetition of classes by pupils at the choice of the teachers or even parents for that matter. I already have complaints, and some of the children become very depressed when they are forced to repeat. So any Kenyan coming across such an incident, tell me immediately so that action can be taken.
Kwa sasa zoezi la kuwateua wanafunzi watakaojiunga na shule za upili linatarajiwa kuanza, huku nafasi kuu zikipiganiwa na wanafunzi waliofanya vyema katika shule 78 za kitaifa zilizoko kote nchini.
Next year, we'll add another 27 to make them 105. This is to deal with the aspect of expanding access and also dealing with the constitutional requirement of inclusiveness and equity.
Our national schools are becoming out of reach for the very poor in the society. And therefore the need for the government to consider taking over completely the development effort in our national schools and provide very special bursary kitty for the children joining our national schools so that the entire country is taken care of.
The selection of candidates to join government secondary schools has been reviewed and will now be done strictly on merit, choice of schools by the candidates, and the proportionate sharing of available places between public and private schools in a district and on the basis of district's candidature.
Zoezi la jinsi ya kuwateua wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza inaanza Jumatatu ya wiki ijayo. Kwa wale waliofanya vyema, hongera, lakini iwapo uliteleza kidogo, basi pia usife moyo. Anders Ihachi, Citizen Nipashe, Nairobi.